Hukumu talaki bitafwidhi, hii ni hukumu ya talaka kwa kuitegemeza kwa mke wako. Mwanamke hana uwezo wa kumpa mume talaka, bali mwanamume ana uwezo wa kuiomba talaka. Munisikilize tuelewane hapa eh? Mwanamke hana uwezo wa kumpa mume wake talaka, lakini mwanamke ana uwezo wa kuiomba talaka. Ikiwa mathalan mwanamume mambo yake ni machafu, ni mabaya, na mwanamke amefanya kila aina ya mbinu, amejaribu kukutana na familia ya mume, kupeleka malalamiko, kupeleka matatizo ya mume wake, lakini ikafikia mahala mpaka familia yenyewe asema a, hapa baba ilipofikia, al-amru ladaik, amri iko kwako mwanamke bwana. Kama utakuwa umeshindwa na huyu mwanamume, omba talaka. Sasa mwanamke anafaa kuomba talaka, lakini mwanamke hafai kupeana talaka. Itafaa wakati gani sasa mwanamke kuweza kujipa talaka mwenyewe? Ni wakati gani itafaa mwanamke kujipa talaka mwenyewe? Yawezekana? Yaani mwanamke kujipa talaka mwenyewe ajiachishe kwa mume, inawezekana? Sasa muwe makini, mnisikilize. Hadhihi mas'alatu ilmiya, haya ni mas'ala ya kielimu. Yasihu lizauji, inafaa kwa mume an yufawidha mraatahu fi talaq, amtegemezee mke wake katika jambo la talaka. Vipi? Yani inafikia mahala mwanamume anamwambia mke wake, sikiliza, kwa yale ambayo yanayotokea humo ndani ya nyumba, ukiona ya kwamba haupo radhi nayo, basi mimi nakupa amri ya talaka, unaweza kujipa talaka mwenyewe. Umenielewa vizuri hapo? Na talaka inapita. Anampa khiari, anamchaguza, anamwambia ukiona haya ambayo yanayofanyika ndani ya nyumba hauko radhi nayo, basi hii talaka naitegemeza kwako. Siku ukiniambia ah, mume wangu we, basi ile talaka najipa leo, talaka imepita. Umenielewa hapo eh? Tutaona ushahidi upo, sio maneno yangu ya jamaa. Wadhalika biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina ngapi? Aina nne. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 2 ukurasa 219. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 5 ukurasa 387. Nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibin Linawawi, kitabu nambari 8 ukurasa ni wa 480. Tuangalie ushahidi kutoka kwa mama yetu Aisha radhiallahu anha. Wa ana Aisha radhiallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, khayyarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alituchaguza, alitupa khiari Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona wake zake wanahitaji maisha ya juu, high class, maana ni wanawake, ilifikia mahala wakiangalia wanawake wengine wanaona mambo yao ni super chef, lakini sisi mambo yetu mbona ya kawaida, na tuko na kiongozi wa ulimwengu mzima. Wakamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mpaka lini haya mambo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya jamaa, tuelewane vizuri shekh, alikataa utajiri. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waonaje huu mlima wa Jabali Uhudi ni ugeuze uwe dhahabu, iwe ni milki yako. Mtume akakataa shekh, akataka an yakuna faqiran miskinan, yani mfano golden chance, wewe unapewa hata sio mlima shekh, jabali tu kama hivi shekh, uambiwe hii dhahabu shekh ya kwako, alafu useme uridu an akuna miskinan faqira. Tumeelewana vizuri eh?
Sasa walipoona wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yamekuwa magumu, wakamfuata, ya Rasulullah, vipi? Mtume akamwambia, sikilizeni, mimi nawachaguza bwana, kama mnahitaji dunia, haya, kila mmoja ashike dunia ende zake huko. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia mama Aisha anasemaje, fakhtarna Allah wa rasulahu, tukaamua kumchagua Mwenyezi Mungu na mtume wake, tukaachana na maisha ya nini? Ya dunia. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Wakamchagua Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falam yaudda dhalika shay'a, wala haikusabika chochote katika hilo. Baada ya kwamba tumemchagua mtume na Allah, haikuhisabika chochote katika hilo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5262, Muslim kaipokea kwa nambari 1477. Wa fi riwayatin li Muslimin, katika riwaya ya Imamu Muslim, falam yauddahu talaqa, baada ya kumchagua Allah na mtume wake haikuhisabika ile ni talaka. Kwa hiyo ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika ukingoni, Sheikh, akaona haya mambo yamekuwa ni kero, kama vile ilivyo leo nyumbani. Kila ukija shekhe, umebeba kijifuko cha unga wa sima, alafu na kijisukuma chako cha shilingi 30. Alaisa kadhalika? Mwanamke kila siku akikupokea ni unga wa sima, sukuma wiki, unga wa sima, sukuma wiki. Inafikia mahala anasema sasa hii imekuwa ni too much, imekuwa ni too much. Sasa kinachofuata ni nini? Mwanamke anakwambia mimi naona maisha haya yatanishinda. Basi ukiona maisha haya yatakushinda, hii talaka naitegemeza kwako. Siku ambayo umeona maisha yamekushinda, niambie mume wangu, ile talaka leo ndo yapita, ana bari'un mink, mimi niko mbali na wewe, talaka imepita. Shekhe, usianze mke wangu sasa alikuwa anakutania tu, na wewe utaniwi, imepita. Tumeelewana Kiswahili ya jamaa?